Kajala kasema fanicha za chumbani zibadilishwe. Ni maneno ya chawa wa Harmonize anajulikana kwa jina la Mwijaku, ambapo Mwijaku ameweza kuzungumzia sakata linaloendelea mitandaoni baina ya Harmonize pamoja na Kajala, ambapo wengi wanadai kwamba Kajala pamoja na Harmonize wameweza kurudiana, lakini kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba ni kweli wamerudiana, lakini msimamo ambao ameonyesha Kajala ni kwamba hawezi kuishi kwenye nyumba ambavyo na vifaa, yani furniture zilikuwa zinatumika na mwanadada Posh Queen. Kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba alichokifanya Kajala ameweza kuonyesha msimamo wake kwa kudai kwamba siwezi kutumia vitu ambavyo alikuwa anatumia mwanamke mwingine, huku akiweza kugusia kwamba ni kweli wawili hao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini alichokifanya Kajala baada ya kurudiana na Harmonize, basi ameweza kumwambia Harmonize kila kitu aweze kubadilisha, yani abadilishe furniture kuanzia za chumbani mpaka sebuleni, yani zile zilizokuwa zinatumika chumbani wakiwa na Posh Queen, basi aweze kuzibadilisha. Kwa mujibu wa Mwijaku ambaye ameweza kuwachanganya watu wengi baada ya usiku wa tuzo kuweza kuonekana mwanadada Malaika Cute akiweza kumpokelea Harmonize tuzo yake. Amezua gumzo tena kwa kudai kwamba Harmonize aliomba yeye mwenyewe Malaika Cute aweze kwenda kumchukulia hiyo tuzo, na kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba yeye ndo alitaka aweze kumchukua hilo tuzo, lakini Harmonize kwa kuwa anapenda maini, basi alimuomba aweze kumtafutia mtu mwenye maini ili aweze kwenda kumchukulia hiyo tuzo, na ndipo ambapo akamchukua Malaika akaweza kwenda kumchukulia hiyo tuzo ambayo aliweza kuishinda Harmonize. Kwa mujibu wa Mwijaku ambaye wengi wamedai kwamba friji lake ni bovu linavujisha, basi aliweza kutoa maneno mengi sana kuhusiana na Kajala kwa kudai kwamba ni kweli wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini alichokidai Kajala ni kwamba nataka aweze kubadilishiwa furniture ambazo alikuwa anatumia Harmonize pamoja na Posh Queen, ambapo Posh Queen na Harmonize waliweza kila mmoja kushika 50 zake, kila mmoja aweze kutafuta kilicho chake baada ya kuweza kuachana, na ndipo ambapo Harmonize akahusishwa kuomba msamaha kwa Kajala ili waweze kurudiana, na baadaye ikasemekana kwamba Kajala na Harmonize wameweza kurudiana kimya kimya.